Katika mambo aloyapata Mtume siku ya Uhudi, la kwanza alipatikana na mambo mingi yeye binafsi, wacha watu wake. Katika kitu kilompata kwanza, alivunjwa meno yake, alipigwa Mtume mpaka meno yake yakavunjwa. Rabaiyatuhu, katika meno kuna majina tofauti, yote yaitwa asnan, lakini kuna meno ya mbele yaitwa thanaya, kisha kuna rabaia, rabaiyati, kisha kunao anyab, kisha kuna dhawahik, kisha kuna tawahin, kisha kunao nawajidh. Haya meno yagawanyikana katika majina. Jina la jumla huitwa asnani tu, lakini haya ya mbele yaitwa thanaya, kisha yafuatilia na rabaiyat, kisha yafuatiwa na anyab, kisha yafuatiwa na dhawahik, kisha yafuatiwa na tawahin, kisha yafuatiwa na nawajidh. Katika yale majina ya meno. Sasa Mtume alivunjwa rabaiyatuhu, meno yake ya rabaia alivunjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uso wake ukapasuliwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kusirat rabaiyatuhu lyumna as-sufla, ilivunjwa jino lake la upande wa kulia la chini, alipigwa mpaka akavunjwa. Wajurihat shafatuhu sufla, na mdomo wake wa chini ulikatwa Mtume, ulipigwa mpaka ukakatika, akawa hutoka damu. Alomfanyia hayo nani? Ni Utba ibnu Abi Waqqas, ndugu yake Saad ibn Abi Waqqas. Watu tofauti eh? Ndugu kabisa, Utba ibnu Abi Waqqas na Saad ibnu Abi Waqqas. Huyu ampija Mtumi mpaka amtoa damu, huyu amtetea Mtumi mpaka Mtume amwambia irmi fidaka abi wa ummi. Hakuna mtu aliopata daraja hiyo kama Sayyiduna Saad bin Abi Waqqas. Mtume alimwambia achilia vembe, pigana na kukomboa kwa babangu na mamangu. Ulamai wasema hakuna sahaba Mtume alimwambia fidaka abi wa ummi illa Saad bin Abi Waqqas. Huyu humtetea daraja ya mwisho, huyu humpija daraja ya mwisho. Kwa hivyo mtu huwezi kumuamulia na wake, mtu unamuamulia yeye yuko namna gani. Saadi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Saadi yuachilia vembe vizuri katika vita huko mzuri, akasema hadha khali, huyu ni mjombangu, faliyurini ahadun minkum mithla khali, yoyote katika nyinyi aniletee nani mwenye mjomba kama mjomba wangu katika ushujaa. Naka alikuwa ni mjomba na ni shujaa wake wa kisawasawa. Huku Utba bin Abi Waqas ampija Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sikumpiga tu mpaka akamtoa damu kwenye meno, akamtoa damu kwenye mdomo wake, akapasuliwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa dharabahu Ibnu Qami'a al-Laythi ala wajhihi, huyu Ibnu Qami'a alimpiga Mtume katika uso wake, limpiga. Baada ya kumpiga akaambia khudhaha wa ana ibnu Qami'a, chukua hili pijo na kupija na mimi ni Ibnu Qami'a. Mtume akaambia aqma'aka Allah, Mwenyezi Mungu akudhalilishe. Ibn Qami'a akamwambia aqma'aka Allah, maana aqma'ahu bimaana sagharahu wa adhallahu, mtu amemfanya duni na amemdhalilisha. Sasa alipompiga Mtume kwenye uso wake akamwambia khudhaha wa ana ibnu Qami'a, Mtume akamwambia aqma'aka Allah, Mwenyezi Mungu na wewe akudhalilishe. Na kweli Mwenyezi Mungu alimdhalilisha, alimtolea mnyama akawa humchukua kwa zile pembe zake, humpija akamrusha, humpija akamrusha, kila akimkimbia yuko na yeye tu.
Hawezi, endako yuko na yeye tu mpaka akafa. Seye alimuumiza Mtume uso wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akamwambia, madamu umeniambia hivi na wewe litakupata hivi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ikawa damu yatoka katika uso wake, katika meno yake, na huku aichukua ile damu na aipangusa ile damu, aifuta, na huku damu ya mtoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, kaifa yuflihu qaumun khadhabu wajha nabiyihim wa huwa yad'uuhum ila rabbihim, vipi watafaulu watu wamemwaga damu katika uso wa mtume wao na hana kosa mtume, ila awaita kwa Mola wao, kama alivyomwambia Saidina Abubakar alivyoambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mimi kosa langu ni kuwa nawaambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, na huku damu ikimtirizika na huku damu ikimshuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mtu aliopata bahati ni Malik bin Sinan. Huyu ni babake Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd bin Malik bin Sinan. Huyu ni mmoja alikuweko karibu na Mtume. Ile damu ya mtirizika Mtume, Malik bin Sinan akaichukua ile damu akanwa, damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mbona wana damu yangu? Akamwambia, nimekuna tu kwa furaha zangu nafuna. Mtume akamwambia, mamassa damuhu dami lam tamassahu nar, mtu yoyote ambao kwamba damu yake itagusana na damu yangu, mtu kama yule hatoingia motoni. Malik bin Sinan akapata bakhti kama hii, na Alimamu Dhahabi ameitaja masala kama hii katika vitabu vyake vingi. Kimoja ni Tarikhul Islam, ukisoma utaona vitu vya Mtume ni tofauti, damu yake ni tofauti, jasho lake ni tofauti, mpaka mkojo wake ni tofauti, kila kitu chake hakifanani na kitu kingine. Huo kunwa damu yake, Mtume asema mtu yoyote ambao kwamba damu yangu itagusana na damu yake, basi mtu kama huo moto haumgusi. Vipi damu ya Mtume itaingia kwako kisha ingie kwenye moto? Haiwezekani. Ndio hata katika hivi hivi vita vya Uhud, Hindu yule baada ya kumkata Saidina Hamza Sayyidu Shuhadai akamtoa vitu vyake vya ndani akavitafuna, kisha hakuvimiza vitu kama vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona sema, lau kama angalivila vitu kama vile angaliingia motoni, kwa ajili kuna vitu vya Hamza katika mwili wake na vitu vya Hamza haviwezi kuingia motoni. Hizi ni khasais Mwenyezi Mungu huwapa watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawa yuwafuta damu katika uso wake, yuwafuta damu katika mwili wake, na huku asema kaifa yuflihu qaumun khadhabu wajha nabiyihim wa huwa yad'uuhum ila rabbihim, vipi watafaulu watu ambao kwamba walikuwa wako tayari wammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Makureishi walikuwa tayari kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa hasira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona yale yalompata, huku amepigwa, huku masahaba wameuliwa, akioneshwa Saidina Hamza ami yake amepasuliwa, yani huzni juu ya huzni. Hapo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwaapiza wale Makoreshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia, laisa laka minal amri shay'un, usifanye hivyo. Ulamai wakakhalifiana katika aya kama hii, asema tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf. Kwa sifa zote za Mtume. Je, Mtume aliwaapiza watu? Na yeye ameambiwa ni rahmatun lilalamina. Sasa wakakhalifiana katika kuyaeleza mambo haya, wengine wasema alikuwa akiwaapiza baadhi ya watu wale ambao kwamba alijua hawa watu Hawarudi tena nyuma. Na wengine asema la, alitaka kuwaapiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia laisa laka minal amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Mtume ni rahim kwa namna alivyofanywa, lakini alikuwa ni rahimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapanda katika jabali ya Uhud na huku damu yamtoka, na watu wakenda wataka kummaliza bwana Mtume, lakini akabakia. Lakini ile athari ya Mtume ilibakia, ile athari ya mpasuko alopasuliwa katika uso wake ilibakia katika uso wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio Al-Imamu Al-Busiri katika Hamzia kama tulivyosomewa nafikiri jana, alieleza athari kama ile ilivyobakia na uzuri wake. Mtu akiwa na kovu, mtu akiwa na jeraha, ule uzuri hupungua, lakini ajabu ya Mtume alivyokuwa na kovu na jeraha, uzuri ulizidi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu ashaqa'u musfirin yaltaqi alkatibata bassaman idha ashama alujuha alliqa'u mudhhirin shajjata aljabini ala albur'i kama adhhara alhilala albara'u sutira alhusnu minhu bilhusni fa'jab lijamalin lahu aljamalu wiqa'u. Sallu ala alhabib. Al-Imamu al-Busiri aliomba Mungu, Mwenyezi Mungu amuoneshe uso wa Mtume. Na sote tuomba Mwenyezi Mungu atuoneshe uso wa Mtume. Mwenye kuona uso wa Mtume hawi shaqi, hawi shaqi kabisa. Kono bahati ya kumuona uso wa Mtume wewe hutokuwa shaqi. Asema kila mwenye kuona uso wa Mtume huu hawi shaqi. Uso ambao kwamba hata ukimuona kwa furaha, ulikuwa ukimuona katika vita wewe wafurahi, wamuona ina tabassum na yuko kwenye zita. Idha ashama alujuha liqa'u, wakati kila mmoja ina hasira kwenye vita, lakini ukimuona Mtume utamuona musfirin yaltaqi alkatiba tabassaman, uso wake wang'aa, uso wake watoa nuru, akutana na jeshi na huko nao tabasum. Kisha katika uso wake kuna nini? Mudhhirin shajjatal jabini ala albur'i, ule mpasuko alopasuliwa Mtumi waoneshwa pamoja na kuwa amepona, kama adhhara alhilala albarau, kama namna usiku wa giza, tarehe 1 ile usiku wa tarehe 1 au tarehe 2, mwezi ukitoka utauona ule mwezi uko uzuri namna gani? Utauona uzuri sana ule mwezi. Sasa ndo ile shajja, mpasuo wa Mtumi alikuwa ukiona katika uso wake utafikiri ni mwezi umetoka usiku wa kwanza kwa uzuri wake. Haukumzidisha illa, bali umemzidisha uzuri. Ndo akasema sutira alhusnu minhu bilhusni, ye mtume ni uzuri, kisha amestiriwa na uzuri. Manake kila mtume lau kama angalipasuka akapasuka akapasuka, angalikuwa bado uzuri wake uko pale pale. Kwa hivyo hawa Makureishi wakampasua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ile kofia lake alokuwa amelivaa la vita likapasuliwa, vile vuma vilokuweko vikamuingia katika wajnataini. Mtume alipata tabu shekhe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ikiwa dunia yote atajwa mtume hakufika katika daraja ambayo kwamba ameifika kwa usahali. Tulieleza jana, amefika kwa tabu, amefika kwa kupijwa, amefika kwa kudhulumiwa, amefika kwa kutojaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa asema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, waongoze, hawajui, hawanijui, hawanifahamu. Lau kama watanifahamu hawangalilifanya hilo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia laisa laka minal amri, usiyafanye hayo, huna kitu. Al-amri ni nini? Ulamai wamekhalifiana, wasema al-amri yawezekana kuwa ni an-nasri, ile nasri iliyopatikana. Wa man nasru illa min indillah, msifikiri kwa ile nasri mumepata ni nyinyi. Laisa laka min al-amri, manake al-amru ni sha'nul mushrikina, Jambo la washirikina wale usiwaapize, usifanye nini, wewe hujui. Ewe ya Rasulallahi, laisa laka min al-amri shay'un, manake huna katika amri lolote, huwezi kuamua jambo lolote. Ambia la tamliku lahum nafa'an fatuslihuhum wala dhurran fatuhlikuhum, huna kwa wao manufaa yoyote ukaweza ukawasilihisha, wala madhara yoyote ukaweza kuwaangamiza. Jambo lote liko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ulama kwambia fanafa dhalika min haithu lijadi wal i'dami. Mwenyezi Mungu kusema haili laysa laka min al-amri shay'un ni min haithu lijadi wal i'dami, kwa kulipatisha jambo na kulikosesha. Muumbaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ama min haithu ad-dilala washafa'a, ukienda katika masala sasa ya kwa mtume ndo amekuongoza utakwenda peponi, mtume amekuombea utakwenda peponi. Fahuwa dalilu shafi'u lmushaffa ja'ala Allahu mafatiha khazainihi biyadihi. Upande huu huwezi kusema mtume hana chochote kama watu wanavyosema, mtume kama mimi tu, mtume hana lolote. La, mtume amejaalia mafatihi, funguo za hazina zake ziko kwenye mkono wa Mtume Muhammad. Ana alqasimu wallahu, sema nini hadithi ile? Wallahu almu'ti, mwenye kutoa ni Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenye kugawanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Mtume nayo na mwenye kudhani hayo, faman zaama anna nabiyya ka ahadi nasi la yamliku shay'an aslan wala taka'u bihi la dhahiran wala batinan fahuwa kafirun khasiru dunya wal akhirah. Mtu yoyote mwenye kudhania kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa nguvu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa aweza kufanya mambo mengine kwa kudra ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo amehasirika duniani na akhera. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa innaka la tahdi ila siratin musa. Hukuambiwa innaka la tahdi man ahbabta, hukuambiwa wa innaka la tahdi. Je, aya zapingana? Ha? Manake hadithi pengine ikija namna hii tutasema ikiwa kuna taarudhi huangaliwa iliyotangulia ni ipi na iliyochelewa ni ipi, huangaliwa dhaifu ni ipi na sahihi ni ipi. Sasa hii ni aya, utaangalia lipi? Yote yako.